Familia yangu mimi yote ni waimbaji. Kwa hiyo yeye alivyozaliwa, amezaliwa katika familia ya waimbaji, unajua. Yeah, na alikuwa anafanya muziki kitambo sana. Kwa hiyo na mimi nilivyozaliwa nimekuta yupo kwenye harakati za muziki, unajua. Lakini sasa alivyoanza mishemishe za kazi na nini, ikawa kidogo yeye kama alivyoanza kusoma tu chuo na kuanza kazi za uandishi wa habari tuseme. Alishani ule ubizi ulifanya kidogo mambo ya muziki. Kwa hiyo mimi kipindi naanza ile alikuwa ananipa support kwa sababu anapenda muziki, kwa alikuwa ananipa support, yani nipa support kama kuna vitu nafeli hivi, kwa sababu ni mwimbaji mmoja mzuri sana. Na mimi kipindi hicho nilikuwa napenda kuimba sana kuliko kuchana. Kwa hiyo alinipa support mpaka pale nilipofikia, mpaka niliposema baba anakuja Mtwara. Nilivyokuja huku nilikuta tayari yeye kidogo ashatengeneza kidogo jina na nini. Kwa hiyo alikuwa na connection zake. Kwa hiyo alipambana kwa uwezo wake kunipa zile connection ambazo yeye anazo anipe mimi, ili mradi mambo yafanyeje, yaende. Kwa hiyo akaniconnect na watu kama kina Suli, wakina nani, wakina Nikolazo, wakina Jemedali, unajua alivyoniconnect nao, walivyoona kipaji changu kiko vizuri, nikaanza kufanya kazi ya muziki mdogo mdogo na kurekodi na nini, mpaka mwisho wa siku niko hapa. Kwa hiyo yeye ana mchango mkubwa sana, ni vitu vingi, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amenipa jina kwanza, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, amesimamia muziki wangu mpaka hapa ulipofikia. Mpaka leo mimi siwezi kutoa ngoma, nikisharekodi ngoma mtu wa kwanza kumtumia ni yeye. Bana hiyo ngoma hiyo, kwa anaisikiliza, bana hiyo ngoma hivi na hivi na hivi hivyo.
Umemzungumzia Pro Brother kwa upande wake, bi mkubwa hivyo, mzee wa kanisa na vitu kama hivyo. Mzee wewe hujapiga piga yale magospel eh? Au inakuwaje kwaje kidogo? Mbona kama wenzako wameflow hivyo alafu wewe kidogo tupo duniani sana mzee.
Ah, hamna, mimi nimeimba sana kwaya na yani ni mtu mmoja ambaye naimba sana nyimbo za kwaya kanisani. Toka nimemaliza, yani toka niko nikiwa ni, hata saa hizi nikirudi nyumbani, sawa. Kwa sababu mzee wangu mimi ni askofu ana kanisa. Hata saa hizi nikirudi nyumbani, sawa, ni mtu ambaye narudi kanisani kwa sababu ni mtu ambaye nipo kwenye ile misingi. Sio ni narudi kanisani nikiwa nyumbani. Hata hapa nilipo kila Jumapili naingia kanisani na mambo mengine yanaendelea. Hii maya masuala ya muziki, sijui mishemishe zangu nyingine ambazo nafanya ni moja wapo ya kutafuta kipato tu, lakini sio kwamba mambo mengine tunaacha, hapana. Kwa bado, yani kama kuimba gospel, siku yote unaanza kasikia nimeimba gospel, usishangae kwa sababu nimekulia huko na najua vizuri kuhusiana na swala la gospel. Kwa hiyo wasiwe surprise sana kama nimeimba gospel. Sijaacha na siwezi kuacha.
Na kuswitch kutoka kwenye mziki wa gospel hadi kuingia katika mziki wa dunia ilikuwa vipi yani? Na vipi Mshua alipokea vipi, tukianza na Bimdash pale home pamoja na mzee Mpunga mwenyewe, au sio? Na bro pia ambaye alikuwepo naye mwenyewe kwa kuwa anazinyoosha zile za kigospel, yeye alikuchukulia vipi na alipokea vipi hiyo licha kukupa connection?
Unajua mzazi ni mzazi siku zote, kitu cha kwanza. Na mara nyingi wazazi wengi wanaamini kwamba ukiwa unafanya issue labda za muziki au issue yoyote ambayo inahusiana na ujana, na wewe umekulia katika mazingira fulani, kukuelewa au kukuamini kwa haraka haraka inakuwa ngumu. Tena wazazi wengine mpaka waone kabisa kimazingira umefika sehemu fulani ndo anaanza kuamini. Maybe aone labda una maisha yako, una gari nzuri, una nyumba, amini kwamba okay, kumbe hichi anakifanya sio uhuni, kinaweza kumpatia maisha. Ila kwa upande wangu mimi kwamba kwa mfano mtu kama mama yangu, mama yangu ni mtu ambaye ana support sana. Anajua, sawa, japokuwa Mshua bado hajajua ile in deep. Alishasikia kwamba nafanya muziki na kuna siku asha kuniambia, bana mimi najua unafanya harakati zako za muziki na nini, lakini huo ni ujana tu, kwa makini, unajua zile kama mzazi lazima. Lakini bi mkubwa ni mtu ambaye ana support, anajua. Unaona, hata simu yake ukishika haja save jina ambalo amenipa utotoni. Sawa, ukishika simu bi mkubwa hata saizi ukimpigia simu ka save Dazi kama Dazi, unajua maana yake ana support. Mimi nishawahi kutoa nyimbo yangu moja inaitwa Sina Habari. Moja ya clip ambazo nilipost ilikuwa ni clip ya mama yangu, alijichukua clip, anaimba ile nyimbo, anacheza, anafanya enjoy, maana yake anapenda kile anachofanyaje, kinachokifanya na ananisupport. Brother yangu ni mtu ambaye siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ndo kabisa, unajua. Pia na sisi tuko watatu, kuna mdogo wetu wa mwisho wa kike pia. Hao wote ni watu ambao wananisupport, yani nikizungumzia familia kama familia wananisupport kuhusiana na swala la muziki kwa sababu wanajua sijawahi kufanya uhuni wowote, sina historia mbaya nyumbani, unajua. Kwa hiyo wanaamini kile ninachokifanya kwa sababu toka nimeanza kufanya muziki hawajasikia tukio lolote baya kwamba huyu toka ameanza kufanya muziki kafanya kitu cha kiuna nini, hapana. Ndio maana wananiamini na wanaacha niendelee kufanya harakati zangu kama kawaida. Yeah.
Okay, sawa. Na ngoma gani ambayo uliifanya alafu ikakusogeza pia na watu wakaanza kukufahamu kwamba ya mdogo wake jamaa Moses Mpunga ambaye ni mtangazaji na mwandishi wa habari pia, sasa hivi jamaa anaimba yani. Ya ngoma gani ambayo ulibutua alafu ikaenda ikasogea pia?
Ngoma ambazo nilibutua zikaenda ziko nyingi, lakini sasa ngoma ambayo ilienda zaidi, yani kila mtu alijua kwamba okay, kumbe huyu mtu anaanza kufanya hichi kitu, ilikuwa kwa sababu ngoma nyingi ambazo nilianza kufanya, japokuwa napenda kuimba, nilikuwa nafanya ngoma za rap, nilikuwa nachana. Lakini kuna siku nilikuwa kwa Asuli na Brax, alinitengenezea beat ya kuimba Brax.
Ilikuwa ni zuku moja hivi. Kwa hiyo nikapita nao nikafanya ngoma moja inaitwa Natamani. Muda kidogo.
Naipata hiyo, ilitembea mzee wangu, yeah.
Yaani ile ni ngoma kwangu mimi, ni ngoma ambayo sitakuja kuisahau kwa sababu ni ngoma ambayo ilinisogeza, ilinipa watu wengi, watu wengi wakaanza kunijua kuanzia hapo. Yaani kuna historia moja naikumbuka. Baada ya kutoa ile nyimbo nahisi ndikaa kama wiki 2-3. Kulikuwa na birthday ya mtu fulani, na kipindi kile nakumbuka mlikuwa katika hustling mnaanza muziki, unapenda sana kuimba, yani ukienda sehemu kuna birthday unatamani ushike mic uimbe. Ukienda sehemu kuta watu kidogo unajua zile. Nilichukua mic nika perform Natamani. Kitu ambacho kilinishangaza ni yani ile unaanza kuimba watu wanaitikia nyimbo mwanzo mwisho. Yaani maanake watu nyimbo washike kichwani wanaijua. Kwa katika nyimbo ambazo ilinifikisha au ilinifanya watu wengi wanitambue ilikuwa ni nyimbo ya Natamani. Yeah.
Kuanzia hapo nini ambacho kilifuata pia? Ina maana ulipata vibe pia kuendelea kufanya music zaidi au ndio unavimba kichwa sasa tunaanza kuwavimbia mtaani, tunaanza kuporomoka kimziki? Maana kuna mengi pia ambayo vijana wanakutana nayo unajua eh? Yeah, maana tayari umaarufu ushaanza kuupata hivi. Bebes nini wengine. Sijajua kwa upande wako ilikuwaje.
Hapana, unajua mimi katika maisha yangu sijawahi kuvimba na siamini katika kuvimba, issue ya kwanza. Mimi waga kwanza hadi leo hapa nilipofikia sijaamini kama tayari nimefika. Kila siku najiona kama underground. Yaani ukiwa unafanya kitu chochote kizuri au unataka kufanya kitu chochote kizuri, usianze kujikubali wewe mwenyewe kwanza. Japo kwa watu wengi wanasema kwamba jikubali, sawa. Usijikubali 100%. Unajua sometimes ukijikubali 100% kupitiliza, yani kupita watu ambao wanakutazama, inaweza kukujengea mazingira kama hayo, unakuta unavimba au sio? Unajikuta mtu anaweza kufanya kitu akakupa ushauri akaona huyu vipi, mbona nikosoa, wakati ushani ni kujikubali kupitiliza, sio unaelewa? Baada hapo mimi yani nilianza, yani kwanza ilinipa hasira ya kuzidi kufanya vizuri zaidi. Kama nilikuwa mvivu kufanya ngoma, basi ilinipa hasira kila siku napenda kwenda studio, kila siku naandika nyimbo, kila siku ndio natoa ngoma. Kwa hiyo kuanzia hapo nilianza kufanya hit kibao, zikawa nashukuru Mungu kila ngoma nilikuwa natoa nilikuwa naenda watu wanaipokea, ukiposti kwa mfano watu wanafuatilia, unajua vitu kama vile. Kwa hiyo sikuwa na mabadiliko yoyote zaidi ya kukupa hasira zaidi ya kufanya muziki. Kwa sababu ushaona kumbe okay, kumbe unaweza kufanya hichi kitu, mambo yakaenda. Kwa hiyo ngoja tukomae tuone itakuwaje. Mpaka leo tunakomaa.
Mmoja kati ya kazi zako nyingi unazifanyia sana. Yaani in short, hiyo Sina Habari ulifanya kwa Raximo na nyingine nyingine huko. Kukutana na Raximo, na kwa nini kazi zako nyingi umezikita pale tofauti na maproducer wengine?
Raximo kitu cha kwanza ni mshikaji wangu sana. Ni mtu ambaye tunafahamiana toka tukiwa wadogo.
Na sio ndugu.
Hapana, sio ndugu. Ila sasa familia zetu, wazee wetu wanafahamiana. Unajua ile zamani ulikuwa kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa family friend. Unajua? Kwa hiyo tumekulia mazingira kwamba mimi saizi Raximo hata kama sipo nyumbani, anaweza kaenda nyumbani akalala, akala, wakampokea kama mtoto wao kwa sababu familia zetu ni family friend. Kwa hiyo tunafahamiana toka tuko, kuna ile family friend ambayo ilitengenezwa baina ya familia yangu mimi na familia ya Raximo. Kwa hiyo hata tulivyokuja kukutana tena ukubwani baada ya kupotezana, nimemkuta akiwa na harakati za producer na mimi nikiwa na harakati za uimbaji. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo wewe mwanangu vipi? Unafanya? Kweli. Kwa hiyo unakuta mnafanya kazi kishikaji, lakini pia mnafanya kazi kama ndugu, na unafanya kazi, unajua kufanya kazi na mtu ambaye umemzoea inakusaidia. Kwa sababu kwanza unakuwa comfortable kufanya kazi. Kitu cha kwanza. Unakuwa yani uko huru kwa sababu ni mshikaji wako na vitu kama hivyo unafanya. Na ndio maana ukifuatilia wasanii wengi, mtu ambaye yuko kwa Stukizi, ngoma zake nyingi atafanya wapi? Kwa Stukizi. Kama utamfuatilia vizuri labda mtu kama Shebi Medicine toka ameanza kazi zake zote anafanya kwa Stukizi, kwa sababu unaweza kukuta labda story yake kufuatilia ni mshikaji wake sana. Umeona? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi Raximo ni mshikaji wangu kitambo, na ndio maana kazi zangu nyingi nafanya kwa Raximo, lakini pia ni mtu ambaye anajua style yangu ya muziki. Yaani hata kama mimi sipo wala Raximo niko bana nitengenezee beat, atatengeneza beat ambayo mimi nikija ni kweli nitapita, kwa sababu ashanizoea na anajua huyu bana beat hii atapita. Ni wako wawili maproducer ambao wanajua mimi napita beat gani. Ni Brax beat na Raximo. Na kufuatilia wote ni washikaji zangu. Kusema Brax tu sijafanya naye kazi muda mrefu kwa sababu kuna kipindi alisafiri aenda town. Kwa hiyo ile kidogo alivyorudi mambo ya connection na yeye kidogo kama amepungua, ila nahisi kuanzia muda sio mrefu, wiki ijayo, wiki zinazofuata nitaanza kufanya naye tena kazi nyingine, kwa sababu connection tayari zishaanza kufanyika, ashanitumia beat na nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, na kumpatia Daz Vocal kitu gani ambacho unakuwa unakizingatia sana hususan kwa producer? Maana naona umeiganda kwa wanao tu yani. Mtu mwingine na maana hawezi kukupatia. Vitu gani ambavyo unazingatia kwamba akipita humu, mimi mbona mule mule mzee.
Sijasema kwamba hakuna producer anaweza kunipatia. Maproducer wanaweza kukupatia wako wengi. Ila mziki uko hivi. Mziki ni kitu kikubwa kidogo, sawa? Kwa sababu mtu kama Lameck Touch, sawa? Naweza nikaenda kwa Lameck Touch nikafanya kazi na kazi ikawa kubwa.
Lakini pia naweza nikampigia simu like Mike Touch bana nitengenezee beat, asinitengenezee na beat ambayo mimi nataka. Sijui umenielewa point yangu. Canal Search anaweza kumpigia simu ya Mike Touch bana nitengenezee beat, akamtengenezea beat ambayo yeye anaitaka kwa sababu ni msanii ambaye anamfahamu vizuri, anapita njia gani hapa anafeli na vitu kama hivyo. Kwa point kubwa ni kwamba producer yoyote duniani anaweza akafanya kazi na mimi na kazi ikawa nzuri. Lakini kuna mtu kukufahamu vizuri kiundani. Sijui unaelewa. Leo hii mimi nikisema niende labda kwa Aba kwa sababu ndo kwanza ataanza kunisikia, atapata kazi kidogo kunitengenezea muziki ambao mimi nautaka. Umeona, tofauti na Raximo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni mpaka mtengeneze baadhi ya mazoea, mzoeane, chemistry zenu ziende na nini, mtajikuta mnafanya kazi nzuri. Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo vipo ni kwenye rotation ya ngoma zako ambazo unakuwa unazifanya pia. Moja kati ya watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kwamba Raximo anahusika kwenye hata kwenye utungaji wa baadhi ya ngoma. Mnakaa wote mnapeana hivyo vitu, inawezekana sometimes akatoa ngoma yenyewe full kabisa yani. Oh yeah. Hii imekaa vipi yani? Raximo ndo kila kitu na ndio maana tumeendelea kuganda kwake, au tunaweza tukabutua au kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kukuchorea ngoma fulani kale tukapita, au wewe mwenyewe ndo unamaliza mchongo? Maana kuna watu wanasema Daz yupo pale kwa sababu Raximo ndo anachora kila kitu kwenye ngoma na nini, ndo ana frame beats kila kitu jamaa anaua. Ikoje hii?
Hapana, sio kwamba Raximo ndo kila kitu. Raximo kanikuta na kipaji changu tayari kishatengenezwa, sawa. Na ndio maana hata mtu yote saizi anipe collab, msanii yote anipe collab, anipeke studio yote, naweza nikafanya naye kazi tena, inawezekana na dakika 5 tu mimi nikamaliza. Kwa sababu nashukuru Mungu amenipa ubongo mwepesi kidogo kwenye kuandika. Yaani mimi ni yani ili mradi tu hiyo ni beat ambayo ni style ambayo mimi naweza nikapita. Sawa. Haitasumbua. Raximo ni mtu ambaye ni kweli kuna baadhi ya nyimbo unakuta sio labda amekupa yote, lakini unaweza kukuta katengeneza beat lakini labda kashaipa idea yake mwenye kichwani. Unajua producer sometimes unaweza kukuta anatengeneza beat lakini inampa feeling ya kitu fulani. Au labda alipata feeling ya kitu fulani ikampa kutengeneza beat. Sawa. Kwa hiyo kuta labda akatengeneza beat na ashapata idea yake. Unakuta labda ashaandaa na chorus kwa bana, bana nguo unajua hii beat chorus yake mimi nilikuwa naimba hivi. Na ukisikiza kwa unaona kwa sasa hii chorus ni kali. Ukaandikia verse na nini ukatoa nyimbo ikaenda. Lakini ukisema kwamba Raximo sometimes anaandikia nyimbo zangu zote na nini, hapana. Mimi ngoma zangu waga mara nyingi naandika mwenyewe. Umeona? Watu ambao wapo, watu ambao wamenisaidia kuandika ngoma wako wengi sana. Sikatai kwa sababu muziki uko hivi. Sio kila siku kila ngoma ambayo utaitoa utaandika mwenyewe. Muziki wa saizi watu wanaandikiana toka kitambo. Akina Nio walikuwa wanawaandikia wasanii wenzao nyimbo kabla wao wenyewe hajatoboa, si ndio? Kwa hiyo ukipata msanii ambaye anakuambia mimi kila ngoma yangu naandika mwenyewe, mimi sitegemei mtu. Swala la muziki wa saizi haiko hivyo. Kwa sababu kuna kubadilika badilika. Unajua mtu mwingine ana style ambayo ni ile ile. Umeona? Muziki unabadilika, yeye kubadilika hawezi. Kwa hiyo lazima atafute watu ambao wanaweza kumwandikia ili aende. Japokuwa mimi nashukuru Mungu hakuna muziki ambao siwezi kufanya. Mimi muziki wote ubadilike unavyotaka wewe, huo muziki wenyewe mimi nitapita vile vile. Kwa wako wengi, kuna mtu kama Jamuizi nishafanya naye sana kazi, unajua. Tushakaa chini sasa tushaandika sana ngoma, umeona? Jamuizi ni mtu ambaye ashai kuniandikia ngoma yote. Yaani ngoma mwanzo mpaka mwisho.
Hiyo ni ngoma gani hiyo?
Kuna ngoma nimetoa juzi mpya inaitwa Hatupoi.
Okay, Hatupoi uwe ni mkono bwana Jamuizi huyo.
Kuna Jamuizi kuanzia beat na vitu vingine vyote. Yule ni mwanangu sana kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye mishe nyingi sana. Kwa hiyo naye anajua ni kwenye muziki gani nikifanya. Ule sio ukisikiza ule sio muziki wa Jamuizi. Jamuizi afanye ule. Ila alifanya kwamba oya mwanangu da yuko da mimi niko Mtwara. Kuna kazi hapa hii. Yaani nimeandika kabisa nimekuona wewe unajua ndio unaweza kufanyaje? Ukapita. Kusema fresh. Kwa sababu ni kazi yetu ya muziki, huwezi kusema kwamba mtu anakupa kitu ukatae au mimi leo nimeandika nyimbo nikampa Damidulo akakataa. Atakuwa na shida labda. Aseme kwamba mimi siwezi kuandikiwa nyimbo, kitu kama hicho hakipo kwenye muziki, kwenye kuandika nyimbo, yani mtu kuandika nyimbo ipo, na ndio maana leo hii mtu anaweza akatoboa kupitia cover tu. Yaani mtu ashaimba nyimbo yake asharekodi, lakini umeona? Mtu asharekodi na nini, lakini mtu kupitia cover ikamfanya afanyaje? Aende. Kuna madogo tunawasikia sio kina Golden, sio kina nani wale. Wale ni watu ambao wana trend mitandaoni kupitia cover tu ya watu. Umeelewa? Lakini ukifuatilia kwa undani sio kwamba hawawezi kuandika nyimbo zao. Hapana, unakuta wanaweza kuandika nyimbo zao na nyimbo zao ni kali. Ila kutokana na soko la muziki sasa hivi lilivyo, kuandikiana nyimbo ni kawaida na kuna watu wanaishi kwa ajili ya kuandika nyimbo. Mimi mwenyewe nishaandikia nyimbo watu kibao. Sawa.
Au kina nani?
Kuna wale wengine ni mastaa, siwezi kuwataja. Sijui unaelewa. Kuna nyimbo ambazo nimeshawahi kuandika, sawa. Kuna mtu nishawahi kumtumia akaniambia bwana hiyo nyimbo ni kali sana na ni mtu ambaye jina lake yani nikisema nilitaje hapa mtu yote anaweza kusema bwana huo ni uongo. Sawa. Japokuwa
Sikia. Kwa nini? Kwa nini sasa? Hiyo ni platform.